Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nina imani ya kwamba uko fresh, umzima afya, umeiona siku nyingine tena. It is a weekend by the way. Leo ikiwa ni mnamo siku ya Jumamosi, nipo tayari kukusogezea habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye vichwa vya habari. Na habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele kwa siku hii ya leo, weekend hii, ni kutoka kwenye gazeti la Jamvi la Habari, ambapo wameongoza kwa kutupa habari inayosema matokeo chanya ya MAGUFULI sekta ya elimu. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele zaidi kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari, nami pia of course naisogeza kama ambavyo nimeweza kuipokea kwa Mwana HAS_BILLION. Na wameweza kutaja pia sehemu ambapo wameweza kufanya vizuri, wamesema ni kwenye sekta ya elimu kufanya maajabu ikiwemo ongezeko la wanafunzi mashuleni. Ni moja kati ya habari ambayo imeweza kuandikwa kwenye huo mfumo. Lakini pia wamesema kuongezeka ujenzi wa madarasa shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo ndio maajabu yenyewe na matokeo chanya kwenye uongozi wa Rais MAGUFULI. Wanasema pia sehemu ya tatu ni kukua kwa viwango vya ufaulu udahili wa wanafunzi pia katika vyuo vikuu. Ni moja kati ya habari ambayo imesogezwa kwangu na gazeti la Jamvi la Habari, nami pia ninalisogeza kwako kupitia gazeti hili hili la Jamvi la Habari ili uweze kutambua ni nini ambacho kimeweza kujitokeza Mwana HAS_BILLION. Lakini vile vile nina gazeti la Uhuru, nalo kwa upande wa gazeti la Uhuru wana habari ambayo ina mambo mengi kidogo, na of course kwa kila kitu ambacho kimeweza kuandikwa kwenye gazeti la Uhuru ni moja kati ya mambo ambayo sina budi pia kuyasogeza kwa ajili yako Mwana HAS_BILLION. Wanasema Bashiru awapasha wapinzani nchini, ni moja kati ya habari ambayo imepewa kipaumbele hapa. Bashiru awapasha upinzani nchini. Lakini pia majaribio ya awali reli ya kisasa Dar es Salaam tomorrow yatafanyika mwakani. Kuna reli ambayo ilikuwa inajengwa of course kwa viwango vizuri, wametangaza kwamba majaribio hayo yatafanyika mwakani kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Kuna habari picha pia ambayo inamuonesha mgombea wa kiti cha urais Zanzibar kupitia tiketi ya chama cha CCM anajulikana kama Dr. Mwinyi aahidi kuongeza vyanzo vya mapato nchini Zanzibar. Ataongeza vipi huyu? Atatuletea nini huyu? Habari hii inapatikana kwenye gazeti la Uhuru. Ukilipata hilo gazeti basi Mwana HAS_BILLION inakuwa rahisi kuweza kuipata habari hii kwa undani zaidi. Ninalo gazeti pia la Mtanzania. Hili ni gazeti kwa ajili ya kila Mwana HAS_BILLION kuweza ufahamu habari ambayo imeandikwa kwenye hili gazeti. Na of course wanasema UN yatoa angalizo uchaguzi mkuu. UN yatoa angalizo uchaguzi mkuu. Lakini pia kuna habari inayosema kuwa mgombea uraisi adai kupigwa. Mgombea uraisi adai kupigwa, amepigwa nini? Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania una uwezo wa kuipata hii habari ikiwa imetimia. Lakini moto wateketeza kilomita za mraba 95.5 mlima Kilimanjaro. Ukurasa wa 4 wameweza kuweka pia hii habari kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha watu ambao wanapambana kuweza kuuzima moto huo kule mlima Kilimanjaro. Kuna habari hiyo ambayo nimeipokea, lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha bodaboda pembezoni wanapita na abiria wanapita. Halafu inaonekana ni barabara ya rami ambayo imebomoka na kuweza kubomolewa. Nadhani ni kuhusiana na mvua ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, ambazo pia zimeweza kusababisha vyote hivi kuweza kujitokeza kwa namna ambavyo pia Mwana HAS_BILLION inaweza ukawa umeona pia. So ni moja kati ya habari ambayo nimeipokea. Ningesema pia ni moja kati ya habari ambayo hauna budi kuifahamu Mwana HAS_BILLION kuanzia siku hii ya leo, na habari hii nimeipata kwenye gazeti la Mtanzania. Nikikupeleka kwenye gazeti la Habari Leo, unaambiwa vyama roho kwatu vifaa vya uchaguzi. Yani vyama vyote roho ni kwatu vifaa vya uchaguzi. Lakini pia kuna habari inayosema mradi wa umeme Rufiji sasa wafikia patamu zaidi. Ukurasa wa 4 umeweza kuandika habari hii.
Lakini pia kuna habari inasema mama watoto waliokufa moto kuagwa siku hii ya leo. Mama watoto waliokufa moto kuagwa siku hii ya leo. Wameweza kutupa habari hii ukurasa wa 3. Ukilipata gazeti hili basi umeipata hii habari. Bandari Pemba kuwa lango la biashara na Mombasa. Bandari Pemba kuwa lango la biashara pamoja na Mombasa. Habari hii naipata kwenye gazeti la Habari Leo, na mwana HAS_BILLION nina imani ya kwamba pia umeisikia, na moja kati ya habari pia ambayo nimeisogeza kwa ajili yako mtu wangu ambaye amekuwa tune in live kupitia hapa HBTV. By the way, ninalo gazeti hili hili kwenye upande wa michezo pia wametuwekea habari ambazo zinahusiana na masuala kidogo ya burudani, mchezo, vitu kama hivyo. Wamesema kaze kuisaka Yanga kisasa. Kaze kuisuka Yanga kisasa. Kuna habari picha ambayo inaonyesha viongozi hao wawili, of course wanaonekana hapa kama vile wanaongea na vyombo vya habari, na ni moja kati ya habari pia ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili upande wa michezo, nami nimelisogeza kama ambavyo limeweza kujitokeza. Hii habari bwana ameweza pia kuitoa kwa udadavuzi kidogo. Anasema Amrundi huyo afunguka malengo yake ambayo ni kurejesha ukubwa wa klabu hiyo. So kaze kuisuka Yanga kisasa, amefunguka namna ambavyo anaweza kairejesha timu ya Yanga kwa ukubwa. Boko arejea Kagere naye ni majanga. Ni moja kati ya habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, nami nimesogeza kama ambavyo pia nimeweza kupata. Nikupeleke kwenye gazeti la Nipashe pia. Nipashe wanadupasha habari ambayo inasema kuwa BAKWATA ya kunjua makucha. Ni moja kati ya habari ambayo nimeipokea right now, na ni moja kati ya habari ambayo nimeipokea ikabidi niweze kuisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Lakini vile vile kuna habari zingine hapa ambazo zimeandikwa na ambazo naziona. Kwa mfano, kuna habari ambayo inamuonesha hapa kiongozi ambaye anasema tume ya amani Maalim Seif wateta saa moja. Tume ya amani Maalim Seif wateta kwa kipindi cha saa limoja. Kuna habari nyingine inayosema kuwa kamati ya maadili ya waonya wagombea wa CHADEMA, lakini yaliyomo wanasema wasaidizi wa majaji waonywa kuhusu siasa. Ni moja kati ya habari ambayo imeandikwa hapa, nami kazi yangu ilikuwa ni kuisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION, na imani pia kwamba umeipokea hiyo habari kama ambavyo nimeipata. Sasa nikusogeze pia kwenye gazeti lingine, na ni gazeti hili hili kwa upande wa michezo, ambapo wanasema kazi kucheza na muda Yanga Sports Club. Hii habari tayari nishakusogezea kwenye gazeti ambalo lilikuwa limepita, kwa hiyo hakuna haja pia ya kulirudia. Yes, tuachane nalo. Twende kwenye gazeti la Mwananchi. Wao wametusogezea habari ambayo inasema kuwa Zitto, nitampigia kura TUNDU_LISSU. Nitampigia kura TUNDU_LISSU. Ni habari ambayo ameweza kuitoa kwenye upande wa gazeti la Mwananchi. Na kuna habari nyingine inasema kuwa Dr. Bashiru atoa maagizo kampeni za lala salama. Habari hii ameweza kuitoa Dr. Bashiru. Lakini pia kuna habari inasema kamati za maadili zazidi kung'ata wagombea. Asema ndiye anayeweza kushinda na akwepa kumzungumzia Membe. Ni kuhusiana na issue ya Zitto Kabwe. Amesema kwamba atampigia kura TUNDU_LISSU na ndiye mtu ambaye anaweza wa kushinda, akaachana na swala za Membe. Kaze kucheza na muda Yanga Sports Club, shule ya mkataa mwalimu Mkware. Ni habari ambayo imeandikwa hapa, nami kazi yangu ilikuwa ni kuisogeza hii habari, nadhani pia umeipokea kama ambavyo pia nilikuwa nimelenga kuisogeza. Kwenye upande wa gazeti la Mwanaspoti na kusomea upande wa nyuma kwanza, upande wa michezo wanasema kuwa utamu wa EPL, wameweza kuelezea kwa undani utamu huu uko vipi, na wakazungumzia pia rekodi za bale za ligi klabu, na moja kati ya habari ambayo imeweza kutoka kwenye gazeti hili. Wenger afunguka issue ya Luis Suarez, ni moja kati ya habari pia ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, ukilipata unaisoma kwa undani zaidi. Kwa upande wa mbele pia wa gazeti la Mwanaspoti wanasema kuwa mabao ya Dube ya mshtua Kagere, lakini pia kwa mzuka huu basi Kaze ataua. Ni habari ambazo zimeandikwa na kujitokeza kwenye gazeti la Mwanaspoti. Habari zingine ndani ndani zinasema ataka siku 4 tu Kuwapatia mastaa wake, lakini Mkoko Karinyo kupewa vipindi 7. Habari hizi zote zinapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti kurasa wa mbele. Nami mwana HAS_BILLION, kazi yangu ilikuwa ni kusogezea hizi habari uweze kuzifahamu, uweze kutambua ni nini na nini ambacho kimeandikwa hapa, na nina imani ya kwamba umetambua na umeweza kusikia pia. Nikusisitize kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na habari zetu kila inapoitwa leo. Nikutakia time njema. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.